Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kwamba wekundu Msimbazi Simba Sport Club, hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara nne kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, na pia unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa 2020-21, ukiweza kushuhudia wakiweza kuishia katika nafasi hiyo. Sasa wanaenda kutafuta tiketi nyingine kwa mara nyingine tena msimu 2021-22 klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu wekundu wa Msimbazi waliweza kupata tiketi hiyo baada ya kuweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa nafasi ya kwanza, huku wakiweza kutoa nafasi nyingine kwa mshindi wa pili, lakini mshindi wa pili akaweza kuwaangusha. Hapo nazungumzia Young African ambaye aliweza kutolewa na Rivers United kutoka kule Nigeria. Sasa wekundu wa Msimbazi wanaenda kutupa karata yao kwa mara nyingine tena kama nilivyokuambia, na safari hii wanaelekea kule nchini Botswana, na tayari viongozi na wachezaji baadhi wako kule kwa ajili ya kuweza kuangalia namna kuweza kupata ushindi. Sasa unafahamu timu hiyo inaitwa Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana, ndio wamepangiwa kucheza mchezo huo, ndio mchezo ambao utakaoanzia kule kwao huko Botswana Jwaneng, alafu mwisho siku wanakuja kumalizia huku kwa Mkapa. Sasa kutoka huko Botswana, CEO Barbara Gonzalez ameweza kufichua madudu ambao ameweza kufanyiwa wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo ambao unaenda kupigwa siku ya tarehe 17, ni siku ya Jumapili. Sasa awali kabisa unaambiwa mchezo huu ulipangwa kuweza kucheza majira ya saa 12, ambapo kwa kule Botswana ni saa 12, lakini kwa huku Tanzania ni saa 1 usiku. Sasa unaambiwa Jwaneng Galaxy wameweza kufanya figisu ya kuweza kubadilisha muda wa mchezo huo. Unaambiwa kwamba Jwaneng Galaxy ya Botswana imepanga pambano hilo la kwanza dhidi ya Simba lipigwe saa 9 alasiri kwa huko kwao, ambako huku Tanzania ni saa 10 jioni Tanzania hapo nazungumzia. Kwa mujibu wa rekodi za mamlaka ya hali ya hewa Botswana, muda huo wa saa 9 hali ya hewa ya nchi humo inakuwa ni nyuzi joto 29 mpaka 30, ambapo ni sawa na lile ambao ni sawa na joto ambalo lipo Dar es Salaam, ambapo sasa unaambiwa kwamba wacheze Dar es Salaam pale, afu inakuwa ni majira kama ya saa 9 hivi joto lake lile unalifahamu, na namna ambavyo unajua wachezaji mule wanakimbia, wanafanya kila namna ambavyo wanaweza kuhakikisha wanapata matokeo, lakini inaonekana kabisa wazi hii ni figisu ambayo wekundu wa Msimbazi wameweza kufanyiwa hili tu Botswana Jwaneng Galaxy waweze kupata ushindi. Sasa CEO Barbara Gonzalez ameweza pia kutoa tamko lake kuelekea mchezo huo ambao wamebadilishiwa muda. Ilikuwa ni saa 1, saa 12, ambapo huku Tanzania ni saa 1, lakini wakabadilishiwa saa 9 kule kwao, huku ni saa 10. Sasa CEO Babra anasema kwamba hii ni hujuma tumefanyiwa. Aha, wametuchezesha wachezaji wetu majira ya saa 9 ambako huku ni jua kali, kwa sababu sisi tumewahi kufika na muda huu ambao wameusema ni jua kali kweli kweli, ila tunaamini tutapata ushindi, tuna kikosi bora. Bwana, hii ndo kauli ya CEO Babra na ameweza kufunguka figisi hizo ambazo wamefanyiwa na Jwaneng Galaxy. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.